Una lipi la kusema?
Mimi ninalo la kusema kwa sababu mpaka sasa hivi sio mwili wangu huu. Nimekonda mimi. Sio mwili wangu uliokuwa nao. Nimekonda, lakini ninakondeshwa na Simba. Simba kuna watu hapa waliokuwa Simba wanajijua wenyewe kama wamekosea. Wanajijua kama wamekosea, na hawa watu wanajijua. Kuanzia leo anayejijua amekosea Simba aondoke mwenyewe taratibu. Simtaji jina mimi, ila wanajijua kuanzia uongozi wa juu mpaka uongozi wa chini, wanaelewa waliokosea. Kwa hiyo waliokosea mimi sitaji mtu jina, wasogee pembeni, kwa sababu kuna aliyosema mara ya kwanza kakaangu anaitwa Kaburu, kamaliza yote. Huyo Kaburu haya ambayo siwezi kuyazungumza, yeye kamaliza yote, kamaliza. Kwa hiyo nitazungumza nini? Ila nazungumza aliyokosea yoyote Simba anajiona amekosea, aanze kujiuzuru mwenyewe kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini, wanajijua.
Mzee Ayubu ni mzee na umepita miaka mingi sana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, labda ulishawahi kushuhudia kipindi kibaya kama hiki ambacho mnakipitia hivi sasa?
Mimi Simba naijua, sijawahi kuona utumbo kama mwaka huu. Wewe nafasi ya tatu Simba kama Simba, nacheza na Wydad, nacheza na timu kubwa. Leo nakuwa nafasi ya tatu, si aibu hiyo bwana? Mimi hata jezi wananiambia sivae, navaa kusudi mimi waseme. Ni aibu kuwa nafasi ya tatu mtu kama Simba. Ninavyojua Simba ni timu kubwa. Sasa kuanzia leo ninasema kuanzia leo anayejijua ameikosea Simba aanze kutoka mwenyewe. Kwa sababu sasa hivi tunaumwa, tunakonda, wazee, vijana wote wanaumwa. Mpaka sasa hivi ninaulizwa mikoani, mzee Ayubu vipi? Mbona timu inaanguka, Simba inaanguka? Kaambia sikilizeni. Kama inaanguka tunataka tujue anayeiangusha ni nani. Sasa anayeiangusha Simba ajiondoe mwenyewe taratibu, mmoja baada ya mmoja. Tunataka Simba yetu iongozwe. Leo Simba ni ya tatu. Hata wewe mwandishi wa habari unajua Simba itakuwaje namba tatu. Simba itakuwa namba tatu kweli?
Imeshuka.
Aibu imeshuka kiwango. Kwa hiyo tunataka aliyohusika yoyote anajijua, simtaji jina, asogee pembeni, tuingize uongozi mpya.
Alianza mchezaji Shefondo Malone, lakini pia tuliweza kumsikia kocha wenu wa magolikipa Daniel Cadena anasema ili mradi Simba iweze kufanikiwa, mnatakiwa sasa viongozi wapya
Wewe huyo mchezaji anayosema hakukosea. Na huyo goli, na huyo nani kocha wa makipa aliyozungumza pia hakukosea. Aliyozungumza ni dhahiri. Wala hatumchukii sisi. Kocha wa makipa hatumchukii, na huyo mchezaji wetu hatumchukii. Ni wageni lakini wameona utumbo. Je, wewe mwenyeji itakuwaje? Wewe mwenyeji itakuwaje? Kwa hiyo mimi bwana mengi sisemi. Kaka yangu aliyokuwa hapa Kaburu kamaliza mambo yote, ila anayojiona kafanya makosa asogee taratibu, atuachie Simba yetu.
Kuna baadhi ya wajumbe wameweza kujiuzulu, lakini wengine bado wapo mpaka hivi sasa.
Hawa wale waliojiuzuru wanajijua. Hawa waliojiuzuru wao waliojiuzuru wanaitakia mema Simba. Kama hutaki kujiuzuru wewe, huitakii mema Simba.
Unaiona Simba mpya ikienda kufanya mabadiliko?
Nasema hivi, hayo mabadiliko ya Simba mpya usiniulize kama itafanya mabadiliko. Haingii tena kirui, haingii tena mtu ambaye haielewi Simba. Watakaoingia wanaielewa Simba na wana uchungu na Simba. Wewe unacheza namba tatu bwana, wewe Tanzania nzima Simba unacheza na Wydad. Leo unacheza na hebu tena tuna bahati, tungekuwa na nafasi ya kocha. Tungeingia ya nne sisi. Jamani tunasema uongo? Tungeingia ya nne sisi. Hii ni bahati kwa watatu.
Mafanikio ya Yanga yanaumiza.
Usinitajie mafanikio ya Yanga bwana wewe. Tafadhali bwana. Mafanikio ya Yanga usinitajie, yanatuumiza. Mimi naangalia Simba yangu. Siangalii mafanikio ya Yanga mimi. Naiangalia Simba inakwenda wapi? Sasa anayejielewa anaiangusha Simba asogee pembeni, waje wengine.
Kuondoka kwa viongozi hivi sasa itakuwa ni suluhisho na tiba mbadala ndani ya Simba.
Kwani ukitaka Simba mpya si lazima uondoe uongozi? Ukitaka Simba mpya lazima uangushe wale ambao wamefelisha na wanajielewa. Walioiangusha Simba wanajielewa. Sikutajii jina mimi, ila wanaelewa mmoja baada ya mmoja.
Kwa hiyo nataka viongozi wapya mzee Ayubu.
Nataka viongozi wapya. Mimi nakonda ndio mwili wangu, hebu niangalie vizuri. Wewe si unamjua mzee Ayubu ndio mwili wangu. Mimi nakonda sasa hivi. Lakini siumwi, nakondeshwa na Simba kwa vile naipenda.
Jana uliwasikia Isa Masudi?
Bana hao Isa Masudi mimi usiniulize. Hao sitaki kuwataja Isa Masudi sijui nani, sitaki kuwajua. Mimi ninazungumza haya, yoyote aliyohusika ajiuzuru. Na hapa mimi maswala sitaki. Nimemaliza. Kwa Sababu kakaangu aliyokuwa hapa anaitwa Kaburu. Kaburu alimaliza mambo yote, ila anasema ambaye anahusika asogee pembeni. Atuachie Simba yetu tuiangalie inakwendaje. Wewe wanne bwana, wewe watatu, tena una bahati wewe Simba ungekuwa wanne mpaka watano. Kwa hiyo lazima tushituke mapema. Mwakani hatutaki eti Yanga akachukua tena mwaka wa nne. Hapana, iwe mwisho. Iwe mwisho kuchukua tena, kuichukua tena mara nne. Nataka iwe mwisho, tujenge Simba, tuwe na umoja. Tukiwa na umoja tutafanya mambo mazuri.
Kwani umoja hivi sasa ndani ya Simba haupo?
Umoja kwamba haupo? Wewe mama una matatizo kweli. Hayo confidential, achana na hiyo habari. Mimi nimesema tuwe ni pamoja.
Kwani umekosekana?
Umoja? Bana hayo yaache hayo. Hiyo ni confidential hiyo. Hiyo iache hiyo. Mimi nakwambia anayehusika yoyote na kuiangusha Simba akae pembeni. Tunataka sisi Simba iende mbele. Tunakula kama hatuli bwana. Kwa hiyo mimi nimemaliza bwana.
Shukrani sana mzee Ayubu.
Mimi nimemaliza. Kwanza nawashukuru waandishi wa habari kuja hapa. Tuna madukuduku yetu, waondoke.
Umechoka Ayubu?
Umechoka sisi.
Umechoka?
Tunakonda bwana. Vipi? Hatuumwi, tunakonda tu.
Unapoteza nuru Ayubu.
Nuru yangu sio hii, kwani wewe unanijua wewe? Ni ndio nuru yangu hii mimi. Mimi siumwi. Mimi nakondeshwa na Simba.
Shukrani sana Ayubu.
Haya inshallah.